Unasikiliza 92.1 Crown FM ikikujia moja kwa moja kutoka hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kipindi hewani ni Kasri la Kikeke, niko na Chemidayo na Malkia Imani. Leo ni Septemba 9, dunia inaadhimisha siku ya huduma za dharura duniani kote katika kutoa heshima kwa wale ambao wanajitolea maisha yao ili kuokoa watu wengine.
Huduma hizi ni pamoja na polisi, vikosi vya zimamoto ambao tunao hapa ndani, wahudumu wa afya wa dharura na mashirika mengine yanayojitokeza katika kukabiliana na ajali, majanga ya asili na hali nyingine zinazohatarisha maisha.
Na tuko na kaimu kamanda mkuu wa Kinondoni, jeshi la zimamoto na uokoaji, Mrakibu Peter Simtui. Karibu sana afande, na nashukuru sana kwa kuweza kuja. Tunaona katika duniani kote zinapotokea shughuli inapotokea dharura, watu wa kwanza kufika ni watu kama nyinyi, zimamoto. Sisi tunakuwa tumejiandaa kiasi gani hapa kwetu nyumbani katika kukabiliana na dharura zozote zinazotokea?
Asante sana ndugu Salim na
Imani.
ndugu zangu wengine.
Sogea mbele kidogo usikike vizuri.
Kwa majina naitwa mrakibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Peter Mtui, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kinondoni.
Kamanda, ndio.
Kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kinondoni na Tanzania kwa ujumla, tupo standby muda wote masaa 24 siku 7 za wiki kwa ajili ya kutoa huduma au kutoa huduma za dharura kusaidia ambapo huduma hizo zinatokea. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tuna vifaa vya kufanyia hizo kazi zote za huduma za dharura ambazo zinatokea.
Ningependa kujua ni dharura gani, kwa sababu watu wakisikia kikosi cha zimamoto wanafikiri ni moto tu unapotokea. Kazi zenu hasa za dharura ni zipi, ambazo huduma gani mnazitoa?
Kuna dharura mbalimbali, lakini kwa kifupi ni kwamba kuna huduma za majanga ya moto, kuna huduma za mafuriko, kuna huduma za tetemeko za ardhi, kuna huduma za ajali barabarani. Watu wengi wanafahamu ajali ikitokea wanapiga simu labda jeshi la polisi, lakini wanapaswa kwanza kabisa kupiga jeshi la zimamoto na uokoaji kwa namba yetu ya dharura 114, kwa sababu kunapotokea ajali watu wanavobanwa kwenye vyombo vya moto, wanaopaswa kufanya shughuli ile ni jeshi la zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo wao wanapaswa kutupigia namba yetu ya dharura ni 114 ili tufike kwa haraka tuweze kuokoa maisha na mali za Watanzania.
Kamanda, nimependa kwamba umetuelezea vizuri sana kuhusu majukumu yenu na umesema mna vifaa, huwa mnakuwa mmejiandaa. Katika ajali kadhaa za moto zinapokuwa zinatokea maeneo mbalimbali, unakuta watu wengi wanalalamikia kama hamjachelewa kufika, au unakuta mmefika kwa wakati, wanasema labda gari halikuwa na maji ama kuna vifaa fulani vilikosekana, kiasi kwamba unakuta kama ni madhara ya moto yanazidi kuendelea zaidi.
Kwa kifupi hatujawahi kuchelewa tukio lolote la moto. Labda kwa kuchagiza hapa niulize, unajua namba ya zimamoto ya dharura?
Umeitaja hapa 114.
Yes, umejua labda leo, lakini
Mimi naijua.
Lakini sio watu wengi wanaifahamu.
sio watu wengi wanafahamu. Nashukuru kwa kupata nafasi hii kuwajulisha umma kwamba namba ya dharura jeshi la zimamoto na uokoaji ni 114. Pindi wanapoona viashiria, sio moto, viashiria vya moto, wanapaswa kutupigia simu ili tuweze kufika kwa haraka kutoa huduma hiyo. Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi wasisubiri mpaka moto uwe mkubwa, kwa sababu moto ukiwa mkubwa wanakuwa hawana vifaa vya wao kupambana na moto. Mara nyingi wanaanza kupambana na moto, unapowashinda ndo wanapiga simu ya dharura ya 114.
4.
Sasa moto una hatua zake. Moto unazaliwa, unakufa, unakuwa na unakufa. Sasa moto ukishakuwa ni nadra sana kufika eneo la tukio kutumia mapigo yale yale ambayo moto ulikuwa unazaliwa kuzima moto, kwa sababu tuna mapigo zaidi ya matatu ya kuzima moto. Moto ukiwa mdogo tunatumia spray type, yani mfumo wa kunyunyiza kuzima moto. Ukiwa umekuwa mkubwa tunatumia jeti. Sasa kwa gari zetu ambazo zina lita 5000, ukitumia jet, najua jet na pressure kubwa, nafikiri mnafahamu wote. Gari la lita 5000 inaweza kutumia dakika 5 mpaka 10 maji kuisha.
Sasa kipindi hicho wananchi wanasema hatujaja na maji, lakini ni sayansi tu ya namna ya kuzima au kupambana nayo matukio ambayo yanatukabili.
Na maji. Aha. Sasa afande, kwa kiwango gani jamii ama wananchi wanafahamu hivi viashiria vya moto? Kwa sababu unasema wanatakiwa kutoa taarifa pindi tu wanavyoona viashiria vya moto. Mwingine anaweza akaona tu kacheche pale akaacha kwamba labda itazima. Kwa kiwango gani wananchi wana hii elimu?
Wananchi hawapaswi kudharau kiashiria chochote cha moto, kwa sababu moto nao kama nilivyosema unazaliwa na unakuwa. Kwa hiyo wakiona hata cheche za moto, mathalani moto unaweza ukakua zaidi ya pale. Kwa hiyo watupigie simu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tukifika kwa haraka, tukikuta hata moto haujakuwa, sisi kwetu ni heri na wao, kwa sababu tukio litakuwa halijameza au halijaleta taharuki kubwa kwa jamii au kuharibu mali na maisha ya Watanzania kwa ujumla.
Mimi nimefurahi kwamba hii siku pia tunaiadhimisha mwezi Septemba ambapo mvua Dar es Salaam zinakuwa zimeanza, na nadhani ni jiji ambalo linaathiriwa sana na mafuriko kipindi hiki. Kama ulivyosema kwenye moto wanatakiwa kujua viashiria vya moto. Je, kwenye mafuriko ambalo limekuwa pia ni janga kubwa, wanatakiwa kufanya nini ili nyinyi mfike haraka?
Tunapata taarifa kutoka kwa taasisi kama ya hali ya hewa kutueleza kwamba kuna viashiria vya mvua kubwa kutokea. Kwa sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kazi yetu ni kutoa elimu kwa watu wote ambao wanakaa karibu na mito, karibu na mabonde. Kwa mfano Dar es Salaam kuna mabonde mengi, kuna mito mingi. Wapate elimu kwamba watoke maeneo yale, kwa sababu tayari taarifa zimetolewa na mamlaka ya hali ya hewa kwamba kutatokea mvua kubwa. Kwa hiyo wasogee pembeni ili likitokea janga la mafuriko iwe rahisi kwao kutokupoteza mali na wao maisha yao kwa ujumla. Kwa hiyo tunapata changamoto, watu wengine wanakuwa wanasikiliza, watu wengine wanahisi mvua kama haitakuja.
Wanapuuza
Kwa hiyo inapokuja mvua kubwa na mafuriko yanapotokea, ndio pale tunatoa huduma za kidharura kama hizo za kuokoa maisha na mali za Watanzania ambao wanakaa kando kando mwa mito pamoja na mabonde.
Miundo mbinu ya maji, ya upatikanaji wa maji iko vipi? Kwa sababu umezungumzia kwamba mna gari la maji. Mimi ninavyofahamu ni kwamba maji yakiisha mnaweza kupata mahali pengine kama kuna zile wanaita water hydrant. Miundombinu hiyo sisi tunayo, mnazungumza pengine na mamlaka kama DAWASA wanaweza kuwasaidia maji haya kutumia nyumbani yakakaa yakatumika kama maji ya kuzimia moto mnapokwenda kwenye ajali.
Tuna visima vya dharura kama ulivyosema, kwa kitaalamu tunaita fire hydrant. Sio maeneo yote, maeneo machache yana visima vya dharura. Kwa mfano tukichukulia njia ya mwendokasi kuanzia ilipoanzia mpaka Kimara tulishirikishwa, na kila baada ya mita 150 kuna kisima cha dharura cha maji ya kuzima moto. Na kutoka Mwenge mpaka hii barabara ya Ali Hassan Mwinyi, wakati inajengwa barabara tulishirikishwa pia, na baadhi ya maeneo ya Salasala kulikuwa na mradi pale wa serikali ya India kuweka visima vya dharura kutokana na aina ya terrain ya eneo la Salasala. Na maeneo mengine, kwa mfano ukija maeneo ya Masaki, Oysterbay, yote ina visima, lakini maeneo mengi hayana visima vya dharura. Mathalan imetokea tukio labda Kigogo, kwa lazima uje Morogoro Road kuchukua maji ya dharura kurudi tena Kigogo. Ndio maana tunatoa rai kwa wananchi kwamba wanapoona moto katika hatua ya awali watupigie kwa simu namba 114 ili tufike kwa wakati. Na hapa natoa rai pia kwa wanaotumia vyombo vya moto. Mara nyingi huwa tukienda kwenye matukio tunapopiga labda king'ora na oni nyingi kuashiria kwamba kuna dharura mbele yetu, watu wengi wanakuwa wakaidi kupisha barabara. Kwa hiyo inawezekana nyumba inaungua ni ya kwako au ya ndugu yako. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wale wanaotumia vyombo vya moto, wanaposikia gari yoyote ya dharura basi waweze kupisha ili tuweze kufika kwa haraka kwenye eneo la tukio na kuokoa maisha na mali za Watanzania.
Kumekuwa na hiyo fikra Temedaya atakuja kwamba magari haya ya dharura kuna watu wanayatumia vibaya, kwamba mtu anaenda zake nyumbani anaamua kukiwasha king'ora
kabisa.
Anawasha king'ora
ili aweze kupita. Pengine ndio maana kumekuwa na uzito wa watumiaji wengine wa barabara kuwa wazito kupisha. Naelewa unachokizungumza.
Inawezekana, lakini unapoona gari la zimamoto na uokoaji lile linabeba wapiganaji wa matukio ya dharura.
Kwa hiyo haliwezi tu tukatoka kituoni likaenda kutembea wakati napiga king'ola. Kwa hiyo tunapoenda kwenye tukio tunapiga king'ola, na tukio linapokuwa linaendelea, labda maji yameisha, tunapoenda kuchota maji kwenye nearest fire hydrant au kisima cha dharura cha karibu, pia tunapiga king'ola ili kufika haraka kuchukua maji kurudi tena eneo la tukio. Sasa hapa naomba pia nitoe angalizo kwa wananchi. Tunatoa huduma ya kutoa ushauri wa usomaji wa ramani, na ni kwa sababu tu kuna maeneo mengine yanawekwa maeneo ya umma, yanajengwa maeneo ya umma na hakuna visima vya dharura. Kwa hiyo zile ramani zinazokuja kwetu tunatoa ushauri ni kwa kiasi gani jengo la umma ambalo liko mbali na kisima cha dharura kiwe na kisima chake cha dharura pale pale, ili kitokea shida basi tusiende mbali, tuweze kufanya kazi yetu mpaka tunamaliza pale, alafu tunaweza tukaokoa mali na maisha ya
Watu binafsi wanaweza kujenga visima vyao vya dharura.
kabisa.
Ah.
Kwa ushauri kutoka zimamoto wanaweza kujenga kabisa, hata nyumbani kwako unaweza kujenga.
Mhm.
Temi, ulikuwa unataka
Mmoja kwanza, kuna jamaa anaitwa Ntemi kwenye mtandao wa X anasema watu wetu wanajua 911 ile ya Marekani kuliko wanavyojua 114 ya Tanzania.
changamoto hiyo afande, kwa sababu ina maana elimu haiwafikii vya kutosha.
Nashukuru kufika Crown FM, na nafikiri ni platform kubwa ya Watanzania sasa hivi kujua kwamba namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni 114.
Mm.
Kwa hiyo unapopiga hii namba inaenda kwenye kituo cha karibu cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tanzania bara ni 114. Ukiwa Shinyanga, ukiwa Zanzibar, ukiwa Tanzania bara nimesema, ukiwa Mwanza, ukiwa Dar es Salaam, Morogoro, unapopiga 114. Kwa hiyo kituo cha karibu cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kitapokea ule wito na watafika kwa haraka.
Mm.
Na hii sio kwa moto tu. Leo ni siku ya kuadhimisha siku ya dharura duniani, nasema hii sio kwa moto tu.
Mm.
Tuna dharura nyingi.
Mm.
Juzi tulipata dharura ya tukio la nyuki maeneo ya Mbweni. Nafikiri mliona kwenye mambo.
Nimeona ile video mtandaoni.
Kwa hiyo pia tunasii tukio la nyuki pia ni jambo la kidharura ambalo linatupasa sisi zimamoto kufika eneo la tukio kuweza kuokoa maisha na mali. Kwa hiyo wakisikia dharura na sisi jeshi la zimamoto wasifikiri tuna dharura ya moto
Mm.
Moto tu.
peke yake. Tuna majanga asili na majanga ambayo si asili.
Mhm. Yes.
Na kazi yetu sisi ni kutoa huduma kwenye dharura zote ambazo sio jinai.
Mhm.
Hapo hapo sijamaliza mara moja. Swali langu sasa ndo nauliza hilo, niuliza kwa sababu Ntemi aliuliza hapa. Mimi nataka kujua mgawanyiko wa magari kwa sababu kuna hii miji inayoanza kukua kwa kasi, mfano mji wa Goba, maeneo kama Madale na nini. Mgawanyiko wa magari ya uzimaji moto linapotokea tukio la dharura kama hivyo upoje? Kwa sababu kama gari lipo Mwenge peke yake mfano natolea, na hilo tukio limetokea labda Madale, kuna foleni Dar es Salaam tunafahamu. Mgawanyiko upoje mfano?
Asante. Tuna kituo kikubwa kimoja kiko Mwenge maeneo ya Lugalo, lakini tuna kituo kidogo kipo maeneo ya stendi ya Magufuli. Kwa hiyo kwa sasa tuna vituo viwili kwa mkoa wa Kizimamoto wa Kinondoni. Kuna gari ipo kituo cha mabasi Magufuli, kuna kituo kidogo na kituo kikubwa kiko Mwenge. Kwa watu wa Kibamba mpaka maeneo ya Kimara, Goba, dharura ikitokea ile gari ni rahisi kufika pale. Na kwa watu wa Tegeta, Bunju, Oysterbay, Masaki, hii gari ya Kinondoni hapa ambayo iko Lugalo ni rahisi kuweza kufika eneo la tukio. Lakini kama mlivyosikia kwenye vyombo vya habari mbalimbali, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama alivyokuwa anaongea afande Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwamba kuna vifaa vingi ambavyo vinakuja kwa ajili ya kuzimaji moto na maokozi vile vile. Kwa hiyo tumejipanga na tuko timamu kwa kazi.
Mhm.
Kwa mataifa yaliyoendelea wanakupa muda wa gari la dharura kufika. Kwa hapa Dar es Salaam, nyinyi muda wenu wa chini kabisa kufika kwenye eneo la tukio la mbali kabisa kwa mkoa wa Kinondoni ni muda gani?
Inategemea na muda ambao umepigia simu pia.
Yaani muda kutoka kituoni kwenu pale labda mpaka Madale anaposema.
Mm.
Mpaka Madale kama hakuna foleni, nazungumzia kuna wakati wa usiku unaweza kutumia hata dakika 15 kufika. Lakini wakati wa mchana ambao kuna foleni kubwa unaweza kutumia mpaka dakika 25 mpaka 30 kufika eneo la tukio.
Na nyie tena mnakaa kwenye foleni?
Sasa ndio hiyo alikuwa
Ndo hilo ambalo nazungumzia. Tunapoenda eneo la dharura, tunapopiga king'ola chetu tunatoa rai kwa watumiaji wa vyombo vya moto, mpishe ili watu waweze kufika kwa haraka. Lakini pia tuna mawasiliano karibu na wenzetu wa jeshi la polisi kupiga simu waweze kufungua njia.
Fungua njia. Mna utaratibu wote wa kualika wananchi kuja kutembelea vituo na kupata elimu kuhusiana na jinsi mnavyofanya kazi, kwa sababu tunaogopa na uniform zenu hizo na nyota zenu hizo.
Elimu.
Tunawaalika wananchi wote muda wowote. Sisi tunafanya makazi masaa 24 siku 7 za wiki. Tuna fire clubs, labda nikwambie Salim, tumefungua fire clubs kwenye shule za msingi na shule za sekondari na baadhi ya vyuo sasa hivi, ili kuweza kutoa hii elimu ya awali pindi tukio linapotokea, mtoto huyu hawezi kujiokoa vipi, kaka huyu, dada huyu, au familia kwa ujumla iweze kujiokoa vipi. Lakini hii elimu maana yake ni kwamba hawa vijana waweze kupasisha, waweze kupeleka taarifa kwenye jamii kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linafanya shughuli zipi, na wanapopata dharura waweze kufikia sisi kwa namba zipi. Lakini tunakaribisha wananchi wote. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni jeshi lao, na muda wowote unakuja ofisini kwangu, kwa mfano pale Kinondoni, utahitaji kitu gani ambacho unataka kukiona, tutakupitisha katika stations zote. Hii ni zimamoto hapa tunafanya ukaguzi. Maana tuzimi moto peke yake, tunafanya ukaguzi pia. Tunafanya ukaguzi wa kinga na tahadhari za majanga ya moto ili yasitokee. Kwa hiyo tuna vitengo vingi vingi ambavyo ukija pale Kikeke na ukaribisha na ndugu zangu hapa.
Tutakuja kutembelea.
Tutakuja.
Karibu sana.
Karibu sana.
Kabla sijaja kwako Imani, na nataka pia uliweke wazi kwa sababu watu huwa wanaogopa huduma kama hizi kwamba file imefika kuja kuzima moto alafu akwambia tuchangieni petroli, diesel au hela ya maji mtulipie hapa.
Imeisha.
Nataka iwekwe wazi kabisa kwamba hii huduma
Ni bure au tunalipia?
Huduma ya uzimaji moto, huduma ya maokozi yoyote, yawe ya majini, yawe ya mafuriko, ni bure kabisa. Yaani ukichajiwa hata shilingi moja, unapaswa kuja kituoni kwangu au kituo chochote cha zimamoto na uokoaji kwenda kulalamika. Huduma hii ni bure kwa Watanzania wote. Sasa rai yetu sisi ni wewe kutupigia simu kwa haraka ili tufike kwa haraka kuweza kuokoa maisha na mali za Tanzania.
Na hapo ni kulalamika au kutoa taarifa?
Kutoa taarifa.
Nadhani hiyo
Yeah.
iko
imekaa vizuri zaidi.
Yes.
Afande, kuna niliwahi kusikia kwamba kuna wananchi wanapiga simu kwenye ile 114 afu anasema afande, nitaka tu kukusalimia.
Imani.
Mnapata simu kama hizo?
Tunapata simu za wito, tunaita wito wa uongo, kwa sababu unapopiga simu ya dharura unapaswa kutoa shida yako ya kidharura. Pale ambapo unapiga simu ukamkuta askari wa kike ukasema nilikuwa nakusalimia, maana yake ni kwamba kuna mwingine ana shida au ana dharura, umemshikilia ile laini ya kutokupata huduma kwa wakati. Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi wote, simu ya kwetu ya dharura ya 114 inapigwa tu pale ambapo kuna dharura.
Kwa nini tumetofautisha namba za polisi, hospitali na dharura? Kwa sababu nafikiri kwa nchi kama Marekani ukipiga namba moja, hata Uingereza wanakuuliza unataka fire, unataka hospitali au unataka polisi.
Kama nilivyotangulia kusema, matukio yetu sisi yanatofautiana. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, dharura yetu haihusiani na jinai. Haihusiani na jinai. Kwa wenzetu polisi wanahusiana na jinai. Labda kuna wahalifu wamevamia sehemu, huwezi kupiga 114. Lakini ukitokea moto, maokozi yoyote, yawe ya majini, yawe ya nyuki wamevamia sehemu, ajali za barabarani. Na hii nasisitiza kwa sababu mara nyingi ajali za barabarani hatupigwi zimamoto.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuambia kwamba
Ni muhimu ukiona ajali yoyote ya barabarani piga 114, kwa sababu kuna ndugu yetu.
piga 114. Na nyinyi mtaita polisi sasa, nyinyi mkishataarifiwa.
Hapana, sisi tukishataarifiwa sisi ndo tunahusika kuokoa.
Ala.
Sasa polisi akija pale atataka kujua nani amefanya kosa kati ya huyu na huyu, lakini yule mtu amebanwa mule ndani, nani anafanya maokozi? Ni jeshi la zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo sisi tunavyokuja kwa haraka ni kwamba tuokoe maisha ya wale watu wasiendelee Madhara makubwa, ili polisi wakija sasa watajua namna ya kufanya, nani alifanya makosa.
Sawa sawa. Anakuambia piga 114 ukiona dharura yoyote, ukiona ajali piga 114. Kama bi mkubwa wangu kajifungia ndani, nafungua nashindwa kufungua mlango, naruhusiwa kuwapigia.
114
Mnakuja kuvunja mlango, mnajua jinsi gani ya kuokoa. Nyumba imeporomoka, piga 114.
ya kumwokoa. 114.
114.
Naona ni dharura zote hizo. Sawa. Na alikuwa anauliza swali. Afande alikuwa na
Temi.
Mimi nilikuwa nataka niweke sawa hapo hapo kwa sababu alichouliza ya hilo, lakini nadhani liko sawa sawa, tunaweza tukaelewana.
hiyo. Sawa sawa. Nashukuru sana afande, kutakuwa na taarifa baadaye kuhusiana na siku hii ya uokoaji, lakini kama kuna lolote la kuongeza ambalo hatujalizungumzia hapa, pengine uambie wananchi wanatusikiliza hapa, huu ndio wakati wenu, na msichoke kuja hapa kuleta hii elimu, kwa sababu na hakika watu wengi sana wamejifunza mambo mengi sana wamezungumza leo.
Nakushukuru sana Salim na ndugu zangu hapa. Kikubwa ni kwamba naendelea kusisitiza, nasisitiza au natoa rai kwa wananchi kwamba wanapoona majanga yoyote ambayo si ya kijinai, basi waweze kutuwasiliana na sisi kwa haraka kwa namba hiyo 114. Tunafanya shughuli za kuzima moto za dharura, lakini vile vile tunafanya shughuli za kukagua, ukaguzi. Unajua wanasema ni bora kuziba
Ufa.
Ufa.
ufa kuliko kujenga.
Kwa hiyo naweza kuwaita kuja kukagua nyumba yangu
Kabisa. Kukagua, tunakupa nini tumekiona pale, kuna shida gani ambayo wewe kama Kikeke nyumbani kwako unapaswa kuzifanya ili ikitokea dharura basi uweze kujiokoa wewe na familia yako. Kwa tunafanya ukaguzi kwenye nyumba za kawaida, sehemu za umma na maeneo yote tunafanya ukaguzi.
Na hiyo huduma pia ni bure.
Hiyo huduma ya ukaguzi sio bure. Sio bure.
au nalipia kidogo?
Inategemea sasa na kinachokaguliwa. Kama nyumba yako Kikeke ni shilingi 5,000 tu.
Ala.
Kumbe rahisi pia.
Yeah.
Nashukuru sana afande, na kama una fire extinguishers zote labda umekuja nazo tuachie.
Nakushukuru sana Kikeke.
Nashukuru sana.
Hujajibu, huna fire extinguisher kutuachia?
Nitaileta kwa ajili ya Crown.
Asante sana.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Asante sana.
Afande Mtui, asante sana, na wakati wowote kukiona chochote tafadhali sana, kama kuna ujumbe tunahitaji kuufikisha kwa jamii, unakaribishwa sana.
Nawashukuru sana Crown FM.
Razor Sharp Trade.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.